Ndugu watazamaji, kwa siku ya leo tuna mwendelezo hapa kwa Chifu Lazaro Masuma Chihoma katika mtaa wa Bwawani, kata ya Domakulu, lakini himaya yake iko katika kata ya Iyumbu, eneo la Bwibwi. Hapa ni sehemu tu naishi. Kwa siku ya leo naomba kutoa elimu kuhusu uchongaji wa sanaa au uchongaji kwa ujumla na vitu vingine tofauti vya asili pamoja na vitu vya mapambo. Ndugu watazamaji, leo nataka nitoe elimu ya somo la uchongaji, uchongaji wa picha kwenye mti. Kifaa cha kuchongea ni hichi, tunakiita tezo, kwa lugha ya Kigogo tunasema mbazo. Baada ya kuwa umekata gogo kwa vitu nilivyoonyesha vifaa hapo siku nyuma, ulivyoviona hengo, shoka, yani cha mwisho katika uchongaji ni hichi. Sasa unaanza na hichi, ukishaanza na hichi sasa unaanza kutoa picha. Chombo cha mwisho ni hichi hapa, kinaitwa nzolo, lakini Kiswahili nafikiri ni kisu, lakini sisi kisu, lakini hii ina jina lake inaitwa nzolo. Sasa ndugu mtazamaji, magogo tunayotengeneza vifaa ambavyo umeviona siku ya nyuma, zile sanamu, na leo hii utaendelea kuziona. Tunaanza na mti kama huu. Mti kama huu ndiyo tunachonga, kinatokea kitu picha hapa. Hii sasa kama naichonga, nachonga ni fimbo ya mkuki. Utaliona kama liko ovyo ovyo, lakini baada ya kulikalia mimi vizuri nachonga. Ndugu mtazamaji, naweza nikakuonesha mfano. Nimekuonesha tu gogo, lakini kawaida uone. Hii hapa fimbo hii, kutoka hapa kuja hapa ndio urefu wa hilo gogo. Kwa hiyo unachonga picha kama hii, unachomeka huu mkuki, na huku nako unaweka hii chuma nyingine chini kwa kuchomeka chini. Kwa hiyo mkuki nao unaitwa ntejete kwa jina lake, nafikiri siku za nyuma nilishautaja. Lakini leo tunaongelea uchongaji wa vitu kama hivi. Hii picha gogo lake linakuwa na ukubwa huo niliokuonesha hapa. Kwa hiyo namna ya kuchonga nitakuonesha ili uweze kutazama ujifunze. Ndio maana nasema siku zote ajira zingine ziko tu mitaani. Tusitegemee mpaka upate ajira. Umesoma umemaliza huko, inatakiwa urudi mtaani uangalie tunafanya nini. Kuna ajira zingine ukiwa unaendelea nazo huku ukisubiri za kuajiriwa serikalini, lakini unaweza ukajiajiri kupitia uchongaji huu wa vinyago. Uchongaji wa vinyago tunachonga hii tezo ndiyo inayochonga humu. Inachonga, unachola, inatokea hiyo picha. Baadaye unakuja kusawazisha na hii kisu ndogo inaitwa nzolo kwa jina la Kigogo. Kwa hiyo baadaye ukikata gogo kubwa unataka kuchonga picha, ndiyo kama hizi. Hizi vifaa vyake vya kuchongea ni hivi. Hivi ndio vifaa viwili hivi, hii tezo na hii ndio vinamalizia kabisa. Baadaye kinatoka vitu vya namna hii. Hii inachonga sehemu hizi, kusawazisha hivi sehemu hizi. Kinachosawazisha zaidi humu ni hii kisu hapa. Naona hii kisu nyingine hii nyembamba, ncha yake nyembamba. Kisu hii inatumika kwa kutengeneza sehemu hizi za kuchonga hizi sehemu za macho, pua, mdomo. Natumia hii nyembamba. Kwa hiyo hivi vifaa viwili vyote vinatengeneza fesi ya hiyo picha kwenye mti. Kwa hiyo ndugu watazamaji, katika chaneli yetu hii Mikono Salama tunaona tujaribu kutoa elimu kwa Watanzania ya uchongaji tuweze kupunguza makali ya ajira.
Kupitia redio yetu hii, channel hii Mikono Salama, tunajitahidi sana. Tunakuomba mtazamaji ujitahidi sana kuangalia siku zote ambazo unasikia tupo katika darasa hili. Nataka kuwafunza vijana wetu kuhusu kazi ya ajira, ajira nyingine za kujitegemea mwenyewe, kwa sababu Watanzania kazi ni chache. Kazi zipo, ajira ndiyo hamna. Nafikiri wengi wanatoka madarasani wanakuwa wanasubiri tu ajira, kumbe ajira zingine zipo za kujiajiri. Ni kuvumilia tu, ingia msituni pia kuna ajira, shika jembe kuna ajira. Somo yetu tulishalitoa mwanzo. Labda tu kwa yoyote mwenye moyo wa kutaka kujifunza hiki, tuko tayari kupitia redio hii ya Mikono Salama, itapatikana, anaweza kuja kujifunza hii kazi ya utamaduni wa kuchonga vifaa vyetu vya asili na hizi picha unazoziona hapa. Tayari kijana unaweza ukawa unapata pesa. Kwa wale walioko kwenye ajira wanahitaji kupamba miji yao, wanahitaji kuweka furniture kama hizo kwenye sehemu zao za biashara, kumbe watakulipa pesa, utakuwa tayari umeshajiajiri. Kwa hiyo karibuni sana katika channel hii ya Mikono Salama kuja kujifunza utamaduni. Hii kuchonga, mtu mwingine anaweza akawa anauliza ni kujifunza hii natumia siku ngapi? Hii gogo mpaka hivi lilivyo mpaka itoke sanamu kwa picha ndogo niliyoonesha hapa, hiyo iko kwenye mikuki, unaweza kutengeneza kwa siku 5 taka itoke vizuri. Unaweza kutengeneza kwa siku 5 inatoka. Na mti wenyewe huu tunaotumia mzito huu ni mlelega, lakini tunatumia miti mingi tu, mingine mipingo, mininga ya asili, hata hii inayochongwa mbao, mikola unaweza kuchonga sanaa, mioyo ya miti ambayo ule moyo wakati ambao unajua tena kuliwa na mchwa huwezekani, pia tunachonga. Kwa hiyo huu unaitwa mlelega. Huu mti tunaupenda, ni mzito, halafu hata ukipigwa na jua haupasuki pasuki kama miti mingine, unabaki tu mzuri. Kwa hiyo ndio tunatumia kuchonga hivyo vinyago au fimbo ya mkuki yenye picha kwa lugha nyingine. Kwa hiyo karibuni. Na hichi nilichofunika hapa ni kinu, nimefunika huku juu kwenye kitako ndio nachongea. Unafunika hichi kinu alafu inakuwa ni sehemu ya kuchongea picha nyingine. Lakini pia unaweza ukatafuta hata gogo tu la kawaida ukakata ukalichimbia hata chini kama ni sehemu ya permanent, basi ukawa unachonga eneo hilo, unachongea kuweka huu mti mwingine, alafu unatumia hii tezo kuchonga. Ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyoanza kuchonga vinyago. Hapo ninapogonga gonga, yani ni kidevu kwenye picha, yani ni ikishatoka ile picha ni inaonyesha hapa ndiyo kidevu, ndiyo mwanzo. Huku nakoendeleza huku kunakuwa ndiyo kichwa na sehemu nyingine inabaki kwa ajili ya kuchomeka mkuki. Na huku nako nakuja nachonga miguu, mikono, nini na kifua, picha yenyewe inashuka kwa huko chini. Pia inabaki sehemu ya kuchomeka chuma ile nyingine ya chini kwenye mkuki. Kwa hiyo ndiyo elimu hii. Karibuni sana katika chaneli yetu hii Mikono Salama, inawataka kuwafunza vijana ambao hawana ajira ili waweze kupata ajira kupitia uchongaji. Ni mwalimu wenu mimi, nipo Chifu Chihoma, niko hapa Dodoma. Tunamuunga mkono Rais wetu Mama Samia alivyofungua Royal Tour. Kwa hiyo tukaona sasa na sisi tujitahidi kuwafunza vijana, ingalau watu wa kutoka huko Ulaya waje wakute kwamba hawa Watanzania kumbe nao wana elimu hii. Kwa hiyo karibuni sana ndugu mtazamaji wa channel hii Mikono Salama. Hivi ndivyo inavyochongwa Ndivyo inavyoanza picha. Lazima uanze na kichwa. Sasa huku ni kisogo na hapa ndiyo uso. Baadaye ndio inakuwa ni fimbo. Huku unachonga, unachomeka chuma nyingine, baadaye ya kunyosha utanyosha na moto. Baadaye utatutizama huko mbeleni, tutakuonesha namna ya kunyosha huu mti ukae vizuri. Ukishakuwa tayari, afu uone tumekuchomekea kwenye mkuki. Lakini kabla ya hayo, hata mwingine ambao saizi yake ndiyo hii uko hapa, ndiyo hii sasa nimekuonesha fimbo hiyo ambayo nimekuonesha sasa hivi. Kwa baadaye tunataraji itakuwa kama hii. Hii ni fimbo ya mkuki ambayo ukiangalia urefu wake ndio huu. Ndio huo, na huko chini kunakoendelea ndio huko. Hapo katikati niliposhika, baadaye ndio itatokea mikono, kifua. Lakini mwanzo tumekuonesha tunavyoanza kuchonga hizi sanamu. Unaanza na hicho kichwa. Huku juu kunakobaki ndio utachomekwa mkuki. Kwa hiyo mwanzo wa fimbo hizi ndio huu. Kwa hiyo na hii baadaye ya siku 4 mbele 5 utaikuta imeshawekwa na mkuki, imefanana na hii nyingine. Kwa hiyo karibuni sana katika chaneli yetu hii ya Mikono Salama, chaneli tukufu ambayo inahitaji kufundisha vijana wetu wajiajiri wenyewe kwa kutumia elimu ya uchongaji. Karibuni sana kama nilivyoahidi. Karibuni, naweza kututafuta katika chaneli hii ya Mikono Salama. Tumeona tujitahidi sana kutoa elimu hii, vijana wetu wengine wajaribu kupata ajira kupitia hii. Asanteni sana, karibu. Wiki ijayo tutakuwa na nyinyi pia, tutaonesha fimbo hii itakuwa imefikia wapi. Itakuwa imeshakuwa tayari, imewekewa na mkuki. Kwa hiyo karibuni. Hali halisi ndiyo hii. Hii picha ni picha ya mtu, picha ya mwanamke katika ilivyo hivyo, unaona imechongewa na chuchu hizo na titi. Kwa hiyo hiyo ni picha ya mwanamama, na hii pia ni picha itatoka kama hii itakuwa ya mwanamama. Karibuni sana ndugu watazamaji katika darasa hili letu kupitia radio channel yetu hii ya Mikono Salama, tuweze kujifunza utamaduni. Najitolea kwa ajili ya kuwafunza Watanzania ili muweze kupata ajira kupitia utamaduni wetu. Ukitaka kunipata ndugu mtazamaji kwa namba rahisi ili uje ujifunze kazi hii ya uchongaji, unaweza kunipata katika namba ya 0755 43 35 63, Chifu Chihoma. Narudia 0755 43 35 63, Chifu Lazaro Masuma Chihoma. Kwa hiyo napatikana, karibu katika darasa letu kupitia chaneli yetu hii ya Mikono Salama. Asanteni ndugu wa Tanzania na ndugu watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa elimu yetu hii ya kuwaelimisha jamii katika utamaduni. Asanteni sana.